Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, hii ni taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Taarifa hii inasema kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki inapenda kujulisha umma wa Tanzania kuwa hadi sasa hakuna Mtanzania aliyepata madhara yoyote kufuatia hali inayoendelea nchini Ukraine na kusababisha serikali ya nchi hiyo kutangaza hali ya hatari, yani state of emergency, tarehe 24 Februari mwaka 2022. Aidha, serikali inawaomba Watanzania wote wanaoishi nchini Ukraine, wakiwemo wanafunzi, wafanyabiashara na wafanyakazi, kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho serikali inaendelea kufuatilia usalama wao kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali za nchini Ukraine. Kadhalika, kufuatia kutangazwa kwa hali hiyo ya hatari, serikali inawashauri Watanzania wanaoishi Ukraine kufanya yafuatayo. Mosi, kufuata na kutekeleza maelekezo yote yanayotolewa na serikali ya Ukraine kwa raia na wasiokuwa raia wa nchi hiyo. Pili, kuendelea kuwasiliana na ubalozi wa Tanzania nchini Sweden ambao pia unawakilisha Ukraine kwa jambo lolote la dharura kwa kufuata utaratibu wa mawasiliano uliotolewa na ubalozi. Na tatu, wanafunzi wote waliopo Ukraine kufuata maelekezo na miongozo wanayopewa na uongozi wa vyuo vyao, ikiwa ni pamoja na wazazi wa wanafunzi hao, wasiliana na watoto wao ili kukubaliana utaratibu wa kuwarejesha pale itakapobidi kufanya hivyo. Serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu hali za Watanzania waliopo Ukraine na inatoa rai kwa wazazi wa wanafunzi wanaosoma Ukraine kuwa watulivu, sambamba na kuwataka Watanzania wote wanaoishi nchini humo kufuata maelekezo na miongozo inayotolewa na serikali ya nchi hiyo. Taarifa hii imetolewa na Emmanuel Buhohela, mkurugenzi kitengo cha mawasiliano ya serikali. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.